Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, ni rahisi sana wakati mwingine kukata tamaa katika maisha, hasa pale ambapo unatarajia msaada wa Mungu na ukaona kwamba Mungu amechelewa kujibu ombi lako. Lakini pia katika maisha, wakati mwingine unaweza ukapata matatizo makubwa kiasi cha kukata tamaa na kudhani kwamba hayawezekani kutatulika. Kumbe inawezekana pengine. Karibuni kwa tafakari hii ya Jumapili ya 13 ya mwaka B, ambayo tunaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15 na sura ya pili mstari wa 22 mpaka 24. Na somo la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa 7, mstari wa 9 na mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Injili ni ya Marko sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 43. Tafakari yetu leo tutalenga hasa somo la Injili. Ni somo zuri sana ambalo linahusisha miujiza miwili, na kuomba upate muda wa kutosha usome somo hili kwa umakini mkubwa na utulivu. Katika somo hili tunamwona Yesu yuko pamoja na mitume wake, lakini na watu wengine wengi wafuasi wake wako pamoja naye. Wakati huo anatokea mtu mmoja anayeitwa Yairo, ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Yairo alikuwa na binti yake mwenye umri wa miaka 12 ambaye alikuwa anaumwa. Kumbe Yairo aliposikia habari za Yesu akajua kwamba ni mponyaji, akawa na imani kwake, akaamua kumwendea Yesu, akamwomba, njoo kwangu umponye binti yangu anaumwa, mwekee mikono apone. Yesu akasema sawa, twende. Lakini wakiwa njiani, kabla hawajafika kwenye nyumba ya Yairo, mama mmoja anajitokeza kwenye umati. Mama huyo alikuwa anaumwa ugonjwa wa kutoka damu kwa miaka 12. Akawa na maumivu makubwa, na kwenye somo hilo tunaambiwa alishatumia kile alichokuwa nacho, maana yake pesa na mali zake zote, kwa ajili ya matibabu, lakini hakuweza kupona. Na kwa vile watu walikuwa ni wengi, hakuweza kumwona Yesu, kumkaribia na kuongea naye. Akasema, niguse tu vazi lake tu, pembe ya vazi lake, nitapona. Na kweli yule mama akagusa vazi la Yesu akapona. Lakini mara alipogusa vazi la Yesu, Yesu akagundua kuna mtu amemgusa. Akauliza mitume wake, nani amenigusa? Wakamwambia, watu ni wengi wanakuzonga zonga hapa, lazima kutakuwa na mtu amekugusa. Yesu akamgeukia yule mama akamwambia, kwa imani yako upone. Wakati huo damu ya yule mama iliyokuwa inavuja kwa kipindi cha miaka 12 ikawa imepona kabisa, akawa safi. Baada ya hapo sasa, Yesu akaendelea na msafara ule wa watu na Yairo na mitume wake, akafika kwenye nyumba ya yule mkuu wa sinagogi. Alipofika nje pale, watu wakakuta wanalia, wanaumia, kumbe yule binti ameshafariki. Na Yesu alipokuja pale, watu wengine wakaanza kumdhihaki, wakaanza kumcheka, huyu binti amekufa, unakuja kufanya nini? Lakini Yesu akaingia ndani na yule mkuu wa sinagogi na mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Akaenda akamshika yule binti akamwambia, Talita kumi, maana yake msichana nakuambia inuka. Akamshika mkono akainuka. Yule binti aliyekuwa amekufa saa ile ile akainuka, akapata uhai. Na Yesu akawaambia, mpatieni chakula. Ni miujiza miwili: uponyaji wa mama yule aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, lakini muujiza wa pili, yule binti aliyekuwa amekufa anarudishiwa uzima. Je, tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili? Kitu cha kwanza tunachojifunza kutokana na somo hili ni imani. Imani si kwa kitu kingine bali imani kwa Yesu.
Tunaona huyu mkuu wa sinagogi alivyokuwa na imani kwamba Yesu ataweza kumponya binti yake. Na hata pale alipokuta binti amekufa, bado aliendelea kuwa na imani. Na kweli Yesu akamrudishia uzima. Lakini mama yule aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alikuwa na imani kwa Yesu. Yule mama, kitendo cha kuwa na damu, anavuja damu, kilikuwa kinamfanya awe najisi kadiri ya mila za Wayahudi. Lakini hakujali lolote lile, hakujali aibu ya watu, akaenda na akasema, hata nikigusa tu vazi la Yesu nitapona. Kilichomponya huyu mama si kugusa lile vazi kimsingi, ni imani. Kilichomrudishia uzima yule binti ni imani. Hawa watu wawili ni mfano kwetu kuwa na imani na Yesu. Tujiulize, imani yako, imani yangu ikoje? Na hasa pale tunapokuwa tumekumbwa na matatizo, bado tunaendelea kumshikilia Mungu au tunakata tamaa? Na hii inatokea katika maisha yetu. Unakuta tuna magonjwa, watu pengine tuna biashara zimeharibika, tumepata hasara. Tunapopata matatizo hayo tunaenda wapi? Kuna wengine wanaenda kwenye waganga wa kienyeji, wengine wanamsahau Mungu, wengine hata wanaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Tujifunze kuwa na imani kutoka kwa hawa watu wawili. Kitu cha pili cha msingi kabisa kwangu leo sana ni uvumilivu na kutokata tamaa pale tunapokumbwa na matatizo na mateso. Na hasa hili tunaliona kwa huyu mama aliyekuwa anavuja damu miaka 12. Fikiria kupata ugonjwa huo kwa miaka 12. Nina imani ninapoongea hivi, wewe unayenisikiza ulishakutana na watu ambao wameugua sana muda mrefu. Aidha ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako. Kuna magonjwa yanadumu miaka, miaka, miaka. Tunajiuliza, Mungu anakuwa amemwacha huyo mtu? Tujifunze uvumilivu kutoka kwa huyu mama. Mungu anajua wakati gani wa kusaidia. Mungu hachelewi wala hawahi. Pengine tunakata tamaa kwa kudhani Mungu amechelewa. Mungu wetu ni Mungu wa uhai. Na ndugu yangu, kitu kingine ambacho inabidi tukikumbuke na kujifunza, mateso ni sehemu ya maisha yetu. Yesu mwenyewe alitukomboa kwa njia ya mateso. Mungu pengine anajidhihirisha katika mateso. Saa nyingine, wakati mwingine Mungu anatupa mateso kwamba yeye atukuzwe, au sisi tujifunze kitu fulani, au mateso hayo yatoe funzo kwa watu wengine. Nilikuwa nasoma moja ya vitabu, kitabu kimoja cha Mtakatifu Rita. Mtakatifu Rita alikutana na mama mmoja ambaye alikuwa anaumwa sana na ana shida sana ya ugonjwa umemsumbua. Mtakatifu Rita akaamua kuanza kumwombea yule mama. Baada ya siku chache Yesu akamtokea Mtakatifu Rita akamwambia kwamba naomba uache kumwombea huyu mama mgonjwa, mwache apate mateso. Ni katika mateso yake mimi nataka kujidhihirisha kwake na kwa watu wengine. Si kwamba Mungu anatuletea mateso, lakini mateso yanaweza yakawa yanatoa kitu fulani katika maisha yetu, kwetu sisi au kwa watu wengine. Yesu mwenyewe aliteseka, hakuwa na shida yote ile. Na ndugu yangu, ndivyo unavyoona katika maisha ya kila siku, na watu wengine wanaumia mateso, magonjwa hasa, shida mbalimbali, hawajamkosea Mwenyezi Mungu, lakini wanateseka. Mfano mzuri ni Ayubu, alivumilia mateso. Ayubu angelikuwa ni wakata tamaa na kumkufuru Mwenyezi Mungu, labda Mungu asingemrudishia afya yake, asingemrudishia mali yake, lakini uvumilivu ndio uliomwokoa. Lakini kitu cha tatu ni unyenyekevu kabisa. Huyu mama aliyekuwa anavuja damu miaka 12, naona kitu cha unyenyekevu katika maisha yake. Kule kuvuja damu katika mila za Kiyahudi zinakufanya uwe najisi, upasi kuwa katikati ya watu, hata wanafamilia upasi kuwa nao, hata mtu unayekutana naye ukimshika na kuwa najisi, kwanza watu watakukwepa. Ukikaa kama kwenye kiti hakuna anayeweza kukaa hapo, lazima kwanza kisafishwe. Lakini pamoja na ugonjwa huo Alikuwa mnyenyekevu, akasema naenda kwa Yesu. Wengine tunaweza tukawa na magonjwa fulani tukayaficha. Ndiyo maana mtu wakati unakuwa na ugonjwa huwezi ukatangaza na ugonjwa huu. Ni wazi ndivyo tunavyofanya. Lakini alikuwa mnyenyekevu kwamba Mungu huyu ataniponya. Sijali aibu za watu, sijali watu wanaonisimanga kwamba na ugonjwa huu, mimi naenda kwa Yesu. Ule ushupavu, ushujaa na unyenyekevu ni vitu vya muhimu sana. Na hapa ndugu yangu, mawazo yote na yalenga kwetu mimi na wewe. Tuna unyenyekevu kiasi gani kwenda kupata huduma ya kiroho kwa kupitia sakramenti ya kitubio? Nikuulize, ni mara ya mwisho ni lini ulienda kupata sakramenti ya kitubio? Siku hizi ni kitu cha kawaida. Tunapokuwa kwenye ibada ya misa takatifu, wengi tunakomunika, lakini wachache tunaenda kuungama. Nenda kanisa lolote, utakubaliana na mimi, na wala hahitaji kusoma kuliona hili. Kwa nini hatuendi kupata uponyaji? Kwa nini hatu wanyenyekevu? Hatuendi kuungama kwa sababu ni dalili ya kiburi. Tuache kiburi, tuwe na unyenyekevu, tuungame. Na hakuna mtu ambaye hana dhambi. Wote tuna dhambi, wote inabidi tumwendee Yesu tupate uponyaji wa kiroho. Mama huyu alikuwa anavuja damu, ni ugonjwa wa kimwili. Unaweza ukawa huna ugonjwa wa kimwili, lakini una ugonjwa wa kiroho, na magonjwa ya kiroho ni mengi. Ndiyo maana Baba Mtakatifu Francis alisema kwamba sisi sote ni wa dhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Kitu kingine ambacho ni cha msingi ambacho nakiona ni cha muhimu sana ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa uhai, sio Mungu wa kifo. Yesu amemrudishia uhai binti ya Yairo. Yesu amemrudishia afya yule mama aliyekuwa anatokwa damu. Sisi inabidi tuige mfano wa Yesu. Je, sisi ni watu wa uhai au watu wa kifo? Hapa mawazo yote nayapeleka pale ambapo ndugu zetu wanakuwa na umwa, halafu hatumwiti mpadre kuja kumpatia mgonjwa wetu huduma ya kiroho. Watu wengine wanasema kwamba mgonjwa akipatiwa mpako wa wagonjwa anakufa. Na kuna wagonjwa katika upadre wangu nimegundua, ukimwambia nikupatie mpako anasema hapana, mimi mpadre najisikia vizuri. Mpako wa wagonjwa lengo lake ni kukusaidia katika maumivu yako na kukuponya na kukupatia ushupavu ule. Si kwamba ukipakwa mafuta unakufa, hapana. Na ndugu wengine wanakuwa na mgonjwa wataka kumuita padre, wakiona hali yake ni mbaya anataka kufa, basi ndio wanasema ngoja tumuite padre kusudi ampe huduma hiyo, atakapokufa apate mazishi. Ni muono ambao ni mbaya, muono ambao si mzuri. Na hapa sala zangu nazielekeza kwa wahudumu wa afya. Tuwakumbuke na kuwaombea madaktari wetu, manesi, wahudumu wa afya, tuwaombee watekeleze majukumu yao vizuri. Ni kazi ngumu ya kutibu watu, pengine natudai kujitoa sadaka zaidi, madaktari kujitoa sadaka zaidi, lakini hata sisi kuwatunza wagonjwa wetu ni kitu ambacho ni kigumu. Narudia yale mambo mawili niliyoanza nayo. Tunapopata matatizo tusikate tamaa. Hakuna tatizo ambalo haliwezi likatatulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna ndugu yangu mmoja juzi hapo wakati naandaa tafakari hii, alinipa mfano mmoja ambao ulinigusa sana. Anadai alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa anaumwa sana. Alikaa hospitalini kama mwezi mmoja, akatibiwa ikashindikana. Baadaye madaktari wakamwambia mgonjwa arudi nyumbani, hapa haiwezekani. Maana yake kwa namna nyingine walimwambia mpeleke nyumbani afie nyumbani. Alipokaa nyumbani, baadaye ndugu wawili wakasema hapana, tumrudishe hospitali, labda anaweza akapona. Wakamrudisha hospitali. Bahati nzuri pale hospitali kulikuwa na daktari bingwa ambaye alikuwa amekuja kutembelea hospitali hiyo. Akaja akamwona yule mgonjwa, ni yeye pekee aliweza kugundua ugonjwa aliokuwa nao. Pale hospitalini walikuwa hawajaugundua. Akaanza matibabu. Matibabu yalienda vizuri. Alikaa hospitalini takriban miezi 6. Ila baada ya hapo Yule ndugu aliyekuwa mgonjwa alitoka hospitalini mwenyewe kwa mguu, anatembea narudi nyumbani. Lakini huyu rafiki yangu alikuwa ananiambia wakati madaktari walipomwambia arudi nyumbani, ndugu zake waliokuwa wanatoka mbali, mikoa ya mbali, walipokuwa wanakuja kumwona, walikuwa wanasema kwamba mimi nisirudi nyumbani, kwa sababu naweza nikarudi nyumbani leo, kesho nikapigiwa simu, rudi, ndugu yako amekufa. Wote walishakata tamaa. Na hata mke wake, cha kushangaza, alishaanza kuuza baadhi ya vitu akijua kwamba mume wake anakufa, lakini Mungu akamponya. Kwangu mimi huo ni muujiza. Mungu anatenda miujiza kupitia vitu na watu. Tusidhani kwamba muujiza mpaka Yesu akutokee, Bikira Maria akutokee, Mungu aseme nawe kama alivyosema na Musa uso kwa uso. Hapana, ni miujiza hii. Tuwe na imani, tusikate tamaa. Mungu anakupenda. Mungu wetu ni Mungu wa uhai. Mungu wetu ni mwenye mapendo na Mungu wetu ni mwenye huruma. Napenda kukumbusha, kama huja subscribe, subscribe kwenye channel yetu hii ili tunapotoa tafakari ya neno la Mungu uweze kuipata moja kwa moja. Lakini vile vile share, washirikishe neno la Mungu watu wengine ambao wanahitaji kupata neno hili la uzima. Nikutakie neema na baraka. Mungu Mwenyezi akujalie katika yale yote mema unayoyatenda. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.